Rahmani Rahim. Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabi المبين. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Nahnu naqussu 'alayka ahsana al-qasasi bima awhayna ilayka hadha al-Qur'an wa in kunta min qablihi lamina al-ghafilin. Idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kayda inna ash-shaytana lil-insani aduwwun mubin. Wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wili al-ahadithi wa yutimmu ni'matahu 'alayka wa 'ala ali Ya'quba kama atammaha 'ala abawayka min qablu Ibrahima wa Ishaqa inna rabbaka 'alimun hakim. Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lis-sa'ilin idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dhalalin mubin. Iqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Qala qailun minhum la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi yaltaqithu ba'du as-sayyarati in kuntum fa'ilin. Qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun. Arsilhu ma'ana ghadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun. Qala inni la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'bu wa antum anhu ghafilun. Qalu la in akalahu adh-dhi'bu wa nahnu usbatun inna idhan lakhasirun. Aya ngapi tunaweka lengo? 19, si ndio? Au 10 na ngapi? 14. Aya zake sasa ni ndefu ndefu kidogo, ingawa muda tulionao karibu saa nzima hapa, kwa hivyo tutakuwa na nafasi kidogo ya kwenda pale. Suratu Yusuf ni miongoni mwa sura za Qur'ani zenye mambo tofauti na sura nyingine nyingi sana. Jambo la kwanza ni sura inayozungumzia habari za mtu mmoja kwa urefu sana. Si aghalabu kuikuta sura katika Qur'ani ikazungumza habari za mtu mmoja kwa urefu. Hapa Yusufu anazungumzwa kwa urefu sana tangu utotoni mpaka utu uzimani, na huenda ikawa mpaka uzeeni kwa madokezo. Kwa hivyo imekuwa ni sura yenye masimulizi ya maisha ya mtu mmoja. Focus subject anakuwa ni Yusufu zaidi, pamoja na kutajwa watu wengine mbalimbali. Ili jambo moja kubwa sana linapatikana katika sura hii, ambayo sura nyingi hazipatikani namna hii. Zinazungumza mambo ya watu mbalimbali kwa kugusagusa, lakini mtu mmoja kwa urefu kabisa kama hivi inakuwa si rahisi kuikuta sura ya Qur'ani imeeleza namna hii. Ndio maana mpaka imefika mahala pametiwa filamu kabisa inayozungumzia habari za nani? Za Nabii Yusuf, zikitiririka katika mtiririko kama huu wa sura hii ya Qur'an. Sura Yusuf, angalieni mwisho huko ina aya ngapi? 111. 111. Katika Qur'ani ni sura chache sana ambazo zinafika kuwa na namba zinazofanana 1 1 1 au 2 2 2, au 3 3 3. Imekuja hii 111, 111, Yusuf nayo ina jambo jingine ili namna yake. Aya karibu 100 zote zinazungumza habari za Nabii Yusuf, karibu aya 100, labda aya 10 tu ndio zile zinazochomeka hivi na hivi kidogo kutoka, lakini aya karibu 100 nzima zinamzungumza Yusuf peke yake. Sasa kukuta kifungu cha aya 100 za Qur'ani kuzungumza habari za mtu mmoja si jambo rahisi sana kulipata katika kitabu hiki na vitabu vingi vinginevyo. Kwa hivyo ina mambo ya kipekee. Humo ndani yake mna mambo makubwa kwelikweli. Moja katika mambo makubwa yaliyomo kwenye sura Yusuf ni ndoto. Kuna ndoto tatu humu au za namna tatu zimo. Ndoto aliyoota Yusufu akamsimulia baba yake, Halafu ndoto mbili walizoota wafungwa walikuwa pamoja naye gerezani, halafu ndoto waliokuja akaota mfalme. Kukuta sura inazungumzia habari ya ndoto tatu za watu tofauti, nayo vile vile si kitu cha kawaida katika vitabu. Ipo habari ya Ibrahimu kule kuhusu mwanawe na nini, ziko sehemu ndoto, lakini hapa ndoto tatu mfululizo, ni tatu kwa nne, kwa sababu Yusuf kaota yake, halafu wale waliofungwa pamoja naye wawili, kila mmoja aliota yake, kwa zile ni mbili, halafu na mfalme naye akaota yake, zishakuwa nne hizo. Na kutafsiriwa ndoto hizo zitakuja vipi katika maisha, nalo ni jambo kubwa sana. Na mengineyo kama hayo ya uadui wa ndugu waliozaliwa pamoja kumfanyia uadui ndugu yao, lakini mwisho wa kufanikiwa Nabii Yusuf na wale kukubali makosa yao. Kwa hivyo ni kitu kimoja kizito sana ndani yake, bali dua zilizomo na vitu vingine. Kwa hivyo ina mambo ya kipekee Sura Yusuf na ina mazingatio makubwa ndani yake. Haya, tuanze sasa. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, au kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha wema na wabaya duniani, atakayeneemesha wema tu akhira, au kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo ndogo, na kunafanya kinyume chake, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa kubwa. Zote hizo ni tafsiri za Bismillahir Rahmanir Rahim ambazo zimetulea na nimezisema katika darasa zilizopita kwa urefu sana hizo tafsiri tatu zote. Yoyote utakayotumia ni sawa, lakini fupi kuliko yote, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ile Ar-Rahman manake mwingi wa rehema, kwa kuwepo ile alif na nun inaonekana kwamba ndani yake mna ziada ya rehema. Ar-Rahim mwenye kurehemu, manake anazo nyingi, alafu anazitumia zile rehema zake kuwapa waja wake. Itofautishwe na binadamu bakhili, anaweza kuwa na mali nyingi lakini hatumii. Sio tu kuwapa watu, hata yeye mwenyewe anaweza akajinyima kwa ubakhili wake, anapenda kuziangalia tu kwa sababu pesa ziko nyingi. Ndio ile zamani kuna joke ya pamoja akiwa anataniwa jamaa zetu waliotoka Msumbiji. Zamani tulikuwa miaka ya 70 ile tulikuwa tuna watu kutoka Msumbiji wengi hapa, walikuwa wao kuna ukombozi vita vile na nini, hawawezi, wanakimbilia huko, wanahifadhiwa. Ndio wale wenye machale machale wale wa Makonde wa Msumbiji kabisa. Basi wanaambiwa walikuwa watu wagumu sana kutumia pesa. Kwa kuna mmoja alikuwa kabeba mwanawe anatoka naye kwa miguu kutoka mjini mpaka Kitope kwa miguu kambeba. Na yule mtoto ana njaa, anaona maandazi, visheti, nini anataka. Sasa watu waambia mnunulie basi mtoto chakula, asema chivunji noti ya shilingi 10 kwa njaa ya mtoto. Chivunji noti ya shilingi 10 kwa njaa ya mtoto. Manake kulikuwa zamani kuna noti ya rangi ya kijani ya shilingi 10. Nasema sivunji noti ya shilingi 10 kwa njaa ya mtoto. Akifika nyumbani Kitope atakula. Anatembea kwa miguu mpaka Kitope kutoka mjini ili akae. Sasa neema anayo lakini haitumii. Sasa Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahman, mwingi wa rehma, lakini anaitumia rehma yake. Sijui tumefahamiana? Kwa hivyo ile Ar-Rahman alifu na nuni inaonyesha wingi wa rehma, lakini Ar-Rahim kwa ye na mim inaonyesha nini? Inaonyesha matumizi ya rehma hizo, kwamba Mungu anazo na anazitumia na zinafanya kazi. Na hii ndio maana inatuhimiza tumuombe Mwenyezi Mungu rehma zake, birahmatika ya arhama rahimin, kwa rehema zako ewe mwenye rehema kuliko wengine wote, ewe mwenye huruma kuliko wengine wote, tupe, kwa sababu yeye anazitoa tu, hana ubakhili wala hapungui kitu, haingii hasara. Ndio tafsiri tunayoipendelea katika Bismillahir Rahmani. Basi bismillah kwa jina la Mwenyezi Mungu, manake naanza kusoma, abtadiu alqiraata bismillah. Ikiwa ni kula bismillah, abtadiu alakla bismillah, naanza kula kwa bismillah. Ikiwa ni kunywa abtadiu shurba bismillah. Kwa hiyo bismillah yako itakuendesha kwa mujibu wa lengo lako lililoko pale mbele. Sura Yusuf, Alif Lam Ra. Tumewahi kusema juu ya misimamo ya wanavyuoni katika tafsiri ya herufi kama hizi. Alif Lam Ra. Wako wanavyuoni hasa wale waliotangulia sana zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa masahaba waliokuwa hawataki kutafsiri chochote kwenye haya, wanasema tu Alif Lam Ra, Alif Lam Ra.
Kama ilivyo. Hata ukiangalia tafsiri ya Abdallah Yusuf Ali, tafsiri ya Sheikh Abdullah Saleh Farsi, utaona hivyo alif lam ra, alif lam ra, hakuna tafsiri, hivyo hivyo tu. Na hoja yao ni kwamba hizi ni herufi, alifu ni herufi, lam ni herufi na re ni nini? Herufi. Na binadamu hana kawaida ya kuzungumza kwa herufi. Binadamu ana kawaida ya kuzungumza kwa maneno yaliyokamilika. Kwa hivyo ukimwambia mtu, umekutana tu na mtu ukamwambia bibi, anakujibu nini? CC au DD au anyamaze tu, kwa sababu binadamu hamjawa na mazoea ya kusemeshana kwa herufi. Lazima pawe na herufi irabu, herufi irabu, pate neno bibi, baba, babu, bibi, bubu, bobo, silabi irabu, silabi irabu. Lakini hasa sasa hizi ni silabi tupu, na kwa hivyo hazisemi kitu. Wakasema hivyo hivyo tu, alif lam ra, alif lam ra. Labda zinaonesha tu Mwenyezi Mungu anaonesha utukufu wake kwa kuwa ametumia herufi kama hizi katika kutengeneza maneno. Lakini wako waliokuja baadaye wakasema hapana, inaweza kuwa yapo madhumuni, tusichukulie tu kwamba zimesemwa alif lam ra basi ishi hapo hapo alif lam ra. Waliokuja baadaye na hasa wengi katika matabina na matabi tabina waliokuja baadaye wakasema hapana, tutafute madhumuni. Sasa katika kutafuta madhumuni wakapishana, wako waliosema hizi ni herufi za mwanzo za majina ya Mwenyezi Mungu. Alif manake Allahu, lamun latifun, re rahimun. Alif lam ra, Allahu latifun rahimun, Mwenyezi Mungu ni mpole mwenye huruma. Na wakasema akianza hivi basi ndani ya hii sura utauona upole wa Mwenyezi Mungu na huruma zake. Kwa hivyo wakasema kadirio ni hilo, na wengine wakakadiria hivi na vile, maneno mbalimbali yamesemwa kwa wale waliokadiria, lakini kadirio la haraka ni kwamba hizi ni herufi za mwanzo za majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu Latifun Rahimun, kwa wale waliotaka kutafsiri, na wale waliotaka kutafsiri wasema hivi vitu alif lam ra, alif lam ra. Tilka ayatul kitabil mubin, hizi ndio aya za kitabu chenye kubainisha. Hizi ndio aya za kitabu chenye kubainisha mambo. Tilka inatumika katika lugha ya Kiarabu kwa jambo la mbali, zile, lakini wanasema hapa ni raf'i sha'ni, li raf'i sha'ni, kuzinyanyua cheo tu, kuzinyanyua cheo. Maanake kitu hata kama kiko karibu, ukitaka kukinyanyua cheo unachukua ishara ya mbali. Kwa mfano hawa watu watangazaji hawa kwenye mambo ya redio na nini, inaweza kwa mimi nazungumza alafu kumaliza, basi huyo mliyemsikia ndio Sheikh Msabah, asema huyo hasemi huyu hapa, japokuwa niko pale pale pale. Anataka kufanya ile rafa shani, kulinyanyua lile jambo. Tumefahamiana? Na kwenye mambo ya masiasa utasikia yule pale, yule pale, yule, hasemi huyu hapa, japokuwa pengine yuko hapo hapo, lakini ni rafi shani. Kwa hivyo akasema tilka ayatul kitabu, hizo ndio aya za kitabu hiki zenye kubainisha mambo kwa kuzinyanyua daraja. Lakini tunaweza kutafsiri hizi ndio aya za kitabu hiki zenye kubainisha nini mambo. Ayatul kitabil mubin, kitabu chenye kubainisha mambo. Qur'ani inabainisha, haifichi, inaweka wazi. Qur'ani kazi yake kubainisha, sio kuficha. Sasa ukimficha unampa kazi mtu ya kutafuta, lakini unambainishia. Isipokuwa pako mahala unatakiwa ufumbe. Kufumba si kuficha. Kufumba ni kustiri ili mtu afahamu bila ya kukashifu, kama Mwenyezi Mungu aliposema kule, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, Sura Yusuf aya ya kwanza, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, hao wake zenu ni mavazi kwenu na nyinyi ni mavazi kwao. Hakuficha, kafumba. Mlitaka nyinyi Mwenyezi Mungu ataje mambo ya dagari ndani ya Qur'an? Hawezi kutaja namna hiyo, itakuwa kashfa, kafunika. Lakini Qur'ani inabainisha, tilka ayatul kitabil mubin. Basi hizi ndio aya za kitabu chenye kubainisha mambo, kwa sababu kimekuja kuondolea watu ujinga.
Liyukhrija nasa min adh-dhulumati ila nur, kiwatoe watu katika viza kuwapeleka katika nuru, viza vya aina mbalimbali kwenda katika nuru moja tu ya ukweli ya Uislamu. Kwa hivyo chenye kubainisha almubini, inna, hakika sisi, anzalnahu, tumekiteremsha hiki kitabu, Qur'anan, kuwa ni kisomo, arabiyan, cha Kiarabu. Inna, hakika sisi, akisema hivi Mwenyezi Mungu anajisifu, si kwamba yuko na wenzake, hapana. Na hii tumeshawahi kuwaambia sana wasiokuwa Waislamu wanapoleta ubishi, kwa nini anasema inna nahnu, hakika sisi? Kwa nini aseme sisi wakati yeye ni mmoja? Tunasema ndio mtindo wa lugha hasa za Asia katika kujisifu, na katika kuheshimika. Lugha za Kiasia zote ikiwemo Kiarabu, Kiirani, Kipersiani, Urdu yenyewe ya Pakistani na India, Hindustani, zote hizo mtu akijisifu au akisifiwa anapewa sifa ya wingi. Katika lugha ya Urdu ukisema me, manake ni mimi, ham ni sisi. Lakini mtu akiwa na heshima hasemi me, anasema ham, sisi. Tum ni wewe, ap ni nyinyi. Lakini huwezi kwenda kwa mtu mzima ukamwambia ap, utakuwa hujamheshimu. Unamwambia hauwezi kumwambia tum, unamwambia ap, kwa sababu unatakiwa umheshimu kwa kumwambia nyinyi. Kwa hivyo lugha za Kiasia katika kusema sisi na nyinyi ipo kwenye mmoja na ipo kwenye kujifakharisha. Inaitwa muadhim nafsahu, mtukuza nafsi yake. Kwa hivyo inna, hakika sisi, anasema Mwenyezi Mungu, anzalnahu, tumekiteremsha kitabu hiki, kule tilka ayatul kitabil mubin, kitabu chenye kubainisha. Inna, hakika sisi, anzalnahu ay anzalna alkitaba almubina, tumekiteremsha kile kitabu chenye kubainisha. Qur'anan, kiwe kisomo. Qur'anan, kiwe kisomo, iweze kusomwa. Hicho ni kitabu, lakini tumekiteremsha kiwe kinasomwa. Ndio maana ya Qur'ani inatoka neno qaraa yaqra'u qira'atan wa qur'ana. Qur'anan kisomo, tumekiteremsha kiwe kisomo. Na katika vitabu ambavyo vimefanikiwa duniani kusomwa katika historia yote ya ulimwengu, Qur'ani nambari moja. Ajabu ya kwanza ni kwamba wanakisoma wanaoijua lugha na wasioijua lugha hiyo ya Kiarabu. Wasioijua pia tena wanaweza kukisoma mpaka yule mwenye kuijua lugha akashangaa. Sasa hivi mpaka Ulaya Qur'ani inasomwa. Kuna wazungu wanasoma Qur'ani, kuwasikia wewe huwezi kuamini. Katika mitandao ukawaona wanasoma Qur'ani, huwezi kuamini wanavyosoma Qur'ani, na maana hawaijui. Qur'an inasomwa. Hakuna kitabu kinachosomwa sana duniani kuliko Qur'an. Ndio Qur'an ni kisomo. Lakini pia wanasoma wakubwa na wadogo, wa marika yote, wanawake na wanaume. Tena unaweza kukuta watoto wadogo sasa hivi wanaelekea kuwashinda watu wazima kwa kusoma nini? Qur'an. Si vigumu sana kupata kitabu chochote cha riwaya hivi, Asali Chungu, Mzimu wa Watu wa Kale tulivyovisoma sisi zamani, nyinyi na vitabu vingine, Kivuli Kinasema, tamthilia ile, au sio? Vuta Nikuvute, Kasri ya Mwenye Fuadi na nini, vitabu vya Kiswahili vingi sana vile, na vile vya Kiingereza vya kina Ngugi wa Thiong'o na Chinua Achebe, Things Fall Apart, The River Between, An Enemy of the People na vinginevyo ambavyo watu walisoma kwa ajili ya uhakiki kwenye mambo ya nini, ya literature. Ukuta watu wa rika zote wanavisoma, watu wenye kufahamu maana, wanaofahamu maana wanavisoma, hakuna habari hiyo. Ukenda kwenye dini nyingine ndio kabisa, kuna watu kitabu cha dini yao hawajawahi kukishika, wengine hawajawahi kukiona hata kwa macho, hicho cha dini yao. Wanamsikia bwana mkubwa yuko kwenye altare anasoma, ndio kama member tuseme altare au kwenye ile hekalu ndio ananukuu, pengine anakuja na bonge la dude, alafu ndio anasoma Bhagavad Gita, hiyo inasoma hapo, wewe unasikia tu, ukisogelea uwezi. Imekuwa kama kitabu cha Halal Dabiri. Anakuwa nacho kwenye mkoba wa ukindu, mzee anatembea nacho mpaka apewe pesa zinazostahili ndo azifungue tena.
Khazraji au Siyi na nini, ende nazo, hakuna mtu anakisoma. Vitabu vya dini vingine vimekuwa vigumu hapo, lakini Qur'anan, hichi ni kisomo Arabiyan, tena cha Kiarabu,